Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'di, faya ayyuha almuslimun. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, aula yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na ihsani yake kutuwezesha sisi miongoni mwa wengi tukawa ni wenye kufika huu muda kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, wala si kwa ujanja wetu. Ama siku ya leo nitakuelekeza dua ndogo, dua ambayo ukisoma dua hii basi hata kama kuna mtu amekutegea kitu kibaya katika njia, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi nacho. Hata kama mtu amekutegea kitu kibaya kwenye njia, basi Allah atakuhifadhi nacho hicho kitu alichokutegea, especially nakusudia kama amekutegea uchawi katika njia. Ukidumu na kitu hiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Kinaweza ni kitu maarufu sana mnakijua, lakini yawezekana njia ya kutumia usifahamu. Ndugu zanguni, kitu chenyewe ni kusoma Ayat Kursi mara 21, kisha ukapaka kwenye unyayo wako kwa chini, ukazisoma mara 21, kisha ukapulizia kwenye mikono yako kama hivi, kisha ukapaka chini ya unyayo wako. Alafu wakati wa kutoka ukasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah. Basi hata kama mshirikina yoyote alikutegea kitu njiani ili ukikanyage udhurike, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi na hakitaweza kukudhuru, na matokeo yake atashangaa. Hata yule aliyekutegea atakuona wewe ni mwanga zaidi, kumbe wewe umemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Ndugu yangu, usidharau, ni kitu kidogo sana. Kila unapotoka asubuhi kwenda katika riziki, kutafuta riziki na kwenda kwenye mishughuliko mbalimbali, soma Ayat Kursi 21, kisha pakaza katika miguu yako, kisha kama vile kama unapaka miguu yako unapaka mafuta, utafanya hivi baada ya kuisoma ile Ayat Kursi mara tatu, kisha utapaka kwenye miguu yako kwa chini. Baada ya hapo, wewe tembea, Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi na ihsani yake atakuhifadhi na mashakili ya vitu vibaya vilivyowekwa katika njia. Msiache kusubscribe channel yetu hii Maalim Shabani Online TV na kushare kwa wengine kwa sababu unapompa mwingine hii klipu na yeye anafaidika katika haya majambo, na wewe Allah hakuachi patupu. Una jambo la kuuliza, pigie simu 0625 57 52 72. Na ndugu zanguni wapenzi watazamaji na wasikilizaji na wafuatiliaji chaneli yetu pendwa hii, tusiache pia kuuliza maswali pale tunapoona kwamba hujaelewa, basi uliza ili ufahamishwe vizuri. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, na kufuatilia kwenye YouTube pia kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani Online TV. Kwenye Facebook tunapatikana kwa jina la Maalim Shabani, na msiache kutufuatilia katika Instagram hivyo hivyo Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.